Mimi naamini kwamba uko sawa kabisa, alafu ushatimiza jukumu lako la kusubscribe na kuturn on notification, kwa maana kwamba kila ambacho kitakuwa kikiingia kupitia Sultan Mitimingi TV utakuwa ukikipata direct na utakuwa wa kwanza, naamini hivyo. Sawa bana. Lakini pia tunao waongo wetu wa taifa, taifa letu linao waongo wa kimataifa, hawa ni international. Kitenge, vipi, mnaendeleaje na kutudanganya?
Sisi sio waongo bwana, tudanganyi.
Okay, sawa, amtudanganyi. Wakati tunakutana mara ya mwisho mlituambia kwamba kuna masuala ya engagement hapa mwezi wa pili nini. Sawa, mwezi unakata hivi mzee.
Kila kitu lazima kifate process na every process has its own time. Kila process ina muda wake wa kitu chenyewe kutokea. Kwa hiyo kila kilichosemwa kitatokea, basi kitatokea tu, watu tu wa stay tuned.
Aha. Sawa bana, lakini pia baada ya kutudanganya hilo mkaja mkatudanganya jingine. Yaani siwezi kuamini eti mwanangu eti kwenye bidea hawajatokea kabisa. Tunajua EBITOKE hivi ni mme wake, ni bwana wake, ni mpenzi wake, ni nini hapo katikati? Sawa, akutokea kwa Simco. Tumekaa we mpaka saa 7 hakuna. Kwa nini?
Kwa sababu siku hiyo kuna circumstances tu zilitokea ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa sababu mimi tokea asubuhi nilikuwa na vikao kule Swahili Flix hapo ambao tunafanya nao kazi. Kwa na vikao na mabosi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nilivyotoka nikaenda kuweka vikao vingine na watu ambao wanatusaidia, wanatusupport ili EBITOKE aweze kufanikisha mchakato wake vizuri wa kugombea Miss Tanzania kule. Kuna watu wa mavazi, kuna watu wa kumfundisha zile catwalks, kuna watu. Kwa hiyo mimi vitu vingi ndio nimekuwa nikivifuatilia. Kwa hiyo nimekuwa niko busy na yale mavikao, na EBITOKE pia alitoka alienda kumcheki designer wake wa nguo ambaye mtu alimwambia avae siku hiyo kwa ajili ya kumsurprise mpenzi wake. Sasa kule alichelewa. Na sisi unavyojua tunaongozana siku zote, mimi nipo na dada yangu siku zote. Sasa siku hiyo mimi nilikuwa huko, yeye yuko huko, kwa hiyo mambo kidogo yakaingia uzito kidogo. Lakini hatukufanya hivyo. Simco mwenyewe tumemuelezea, ameelewa.
Okay. Mpelekee EBITOKE hizi taarifa kwamba anatafutwa popote alipo, anatafutwa. Sawa, eh? Kwa sababu anajificha ficha. Sawa, umeniambia kuna issue ya Miss Tanzania ambayo sasa hivi ndo imekuwa imekaa juu juu Instagram wapi kuhusiana na EBITOKE kugombea bana Miss Tanzania. Sawa bana, sio vibaya. Hii issue nani alikaa chini akamshauri EBITOKE?
Siku zote nimekuwa niko nyuma ya dada yangu, always ndo niko behind her. Siku moja nilikuwa nasafiri naelekea Nairobi, lakini nikawaza, najua mimi ninapokuwa nasafiri nakuwa na wasiwasi dadangu nimemwachaje huku. Sasa katika mawazo yangu nikawaza, nikasema dada nimemwacha mimi nakwenda. Dada. Lakini wazo likanijia, kwa nini niwe na wasiwasi na dadangu? Nikasema kwa sababu dadangu ni mzuri na ndio maana na wasiwasi. Nikasema sasa kama ni mzuri, kwa nini asishindane Miss Tanzania? Lakini dadangu ni mzuri.
Wewe mwanangu, wewe unajua uzuri wa dadako.
She's beautiful. Wewe EBITOKE ukimwangalia unamuonaje? Kwanza she's natural. EBITOKE uko natural, ni mzuri, alafu pia tunasema ni beauty with the brain, ni mzuri alafu pia ana akili, ana uwezo wa kufikiria. Alipitia mambo mengi sana wakati yuko mdogo na anaendelea kukua. Kwa hiyo ana akili kubwa. Kwa hiyo na what it takes for them to qualify us to be Miss Tanzania ama Miss World ni pale wanaangalia uwezo wake wa kufikiria, uwezo wa kujielezea, unaona, uwezo wa kudeal na matatizo, na je anafikiria nini kwenye jamii yake, na vitu vyote hivyo EBITOKE anavyo tena zaidi. Sasa kwa nini asigombee? Nikamwambia dada, gombea, chukua form na form zipo kwenye gari. Yeah.
Mwanangu amtufanyie yani drama zenu mwanangu, unajua sasa hivi tutapelekana kibabe. O mwanangu, kama mnatufanyia drama mtuambie kabisa kwamba this is drama.
Sasa
Tuishi humo, sawa. Lakini kama sio drama, basi tunahitaji sasa hivi muwe mna vidhibitisho ambavyo vinatuonesha kwamba kweli hao watu wapo serious. Kwa sababu hii issue ya engagement, sawa. Acha tutupe masuala ya relationship ya Simco na EBITOKE pembeni. Tuongelee Miss Tanzania.
yes.
Vitu gani ambavyo mnaweza kutuweka wazi? Yaani mnaweza kutuambia sisi tukawaelewa kwamba EBITOKE anaenda kugombea Miss Tanzania.
Kwanza ametimiza umri ambao unatakiwa. Alafu cha pili ni mzuri. Alafu cha tatu ana akili. Alafu cha nne ana positive impact kwenye jamii. Alafu cha tano ni haki yake, ana uwezo wa kufanya chochote, aka contest katika kitu chochote ambacho anachokitaka. Yeye ni raia halali wa nchi yetu. Alafu kitu kingine ni kwamba ana ile extra mind, unajua. Sasa kwa nini ashindwe?
Aha, okay. How can we trust on you?
Subirini muone, na tayari ninavyokuambia, au nikuoneshe na form zipo.
Ziko wapi? Leta tuone. Guys, hebu ngoja tuone kama form kweli.
Okay, form.
Fomu ndio hizi hapa. Fomu hizi hapa. Ni Miss Tanzania.
Oh.
Ebitoke mwenyewe huyu hapa na tumeijaza fomu vizuri.
So kwa hiyo Ebitoke anashindania Kagera, Bukoba Kagera.
Anashindania kwao. Lazima
Okay, sawa bana, acha tuanze kuwaamini.
awakilishe kwao.
Acha tuanze kuwaamini lakini kidogo kidogo sana. Aha. Kenya, ulienda Kenya kwenye inaitwa nini? Ilikuwa ni Chipukeezy Show, sawa. Ulikutanaje na Chipukeezy?
Chipukeezy alikuwa akiona kazi zangu mimi mitandaoni. Unajua nimekuwa nikifanya kazi muda mrefu za comedy hapa Tanzania. Kwa kumbe zinakwenda sehemu nyingi. Nilikuwa nikipata tu simu kutoka nje, Nigeria, South Africa, ama huko nchi nyingi sana, na hata ikiwepo Kenya yenyewe. Watu ambao wanaelewa Kiswahili wanasema, unafanya comedy nzuri. Lakini nilikuwa nasema okay. Lakini nilipokea simu kutoka kwa Chipukeezy, na si hii show haikuwa ni mara ya kwanza, ilikuwa ni show ya pili narudi kwa Chipukeezy, lakini kwa kuna show zingine kama tatu hivi nilienda kufanya huko huko Kenya. Kwa hiyo Chipukeezy aliniambia na show yangu Chipukeezy Comedy Club, njoo. Basi nikafunga safari nikaenda. Yeah, ni kazi. Yes.
Ndio hapo ukawaza kwamba Ebitoke ni mzuri, umemwacha huko sawa. Lakini pia hapa karibu kuna bide ya Ebitoke kama sikosei.
Yeah.
Vipi mmetupanga pangaje hapo kati?
Hiyo tutawatangazieni ndio kwa sababu tunajua Ebitoke ana followers karibia milioni 2 na laki, sio karibia, ni milioni 2,500,000, anakwenda 600,000. Kwa hiyo nikisema hapa hivi basi watu wote milioni 2 watajaa pale. Lakini tutawatangazia taratibu. Ila tunashukuru sana kwa support kwa wote ambao wanamsupport Ebitoke. Lakini kesho kutwa keki itakatwa kama kawaida na tutawaalika.
Okay, sawa. Mimi ninachofanya ni kutimiza yale maswali ambayo ulikuwa unatamani niyaulize, sawa? Lakini pia baada ya maswali huwa ni story. Sawa. Wewe Ebitoke na mzee wetu nani anapenda msiba? Steve Nyerere.
Usichonganishe na baba yetu. Steve ni baba yetu.
Nyela Steve, kuna kitu gani kati yenu?
Ni kwamba Steve amekuwa ni kiongozi wa wasanii kwa upande wa Bongo Movie.
Achana na hiyo.
Na pia ni msanii mkongwe.
Achana na hiyo.
Na pia ni mlezi wa wasanii wote na ikiwepo sisi wenyewe.
Sasa nyinyi, wewe na Ebitoke, kwa sababu kuna issue ambazo mimi napitia, sawa. Tunao mafaili yetu ambayo kidogo tukiamka asubuhi tunayapitia, tunaangalieni, mnatupa stress sana. Steve Nyerere yupo karibu sana na nyinyi. Au kuna mmoja wenu anataka kufa nini?
Amna, Steve ana moyo wa kujitolea sana. Steve ana moyo wa kujitolea sana. Na Steve tumeweza kumfahamu kutokana na kujituma kwetu kwenye kazi. Tulikutana naye, kuna siku tulifanya show, akasema fanyie vijana mnajitahidi sana. Unajua ni mtu ambaye anapenda mwenzake afike, anapenda wenzake wafike, anapenda wenzake wafanikiwe. Kwa hiyo alituona akasema, mnafanya kazi nzuri sana. Mpo vipi? Tukamwambia sisi tunafanya kazi, tumekuwa tukipambana. Akasema basi sawa. Tuonane kesho saa 4 ofisini. Tukaonana naye kwake. Baada ya hapo akasema kuna kazi, kuna kazi, kuna kazi. Na sio sisi, Steve amekuwa akitupa kazi. Yaani hiyo ni tendency ya kwake yeye. Unajua bora tumsifie mtu akiwa hai, sio mtu ameshakufa ndo tuanze kumsifia. Mimi nadiriki kusema kwamba Steve amekuwa ni mwema sana kwetu sisi na kwa wasanii wengine. Sio kwamba Steve amewashikilia Dr. Kitenge na Ebitoke, hapana, ameshikilia wasanii wengi sana. Yaani uliza siri ya wasanii wengi ambao wanafanya kazi kwenye makampuni kwa nini, wote wametoka mikononi kwa Steve.
Kwa wabongo bana, hapo tunakosea, sawa. Tufute zile komenti zetu za kwamba Steve Nyerere anamng'ang'ania mtu ambaye kidogo afya yake inaelekea pabaya. Sawa bana, tufute hizo komenti tuziweke pembeni. Na mwanangu, nasikia sasa hivi unavaa nguo za dadako kabisa yani. Hivi kweli? Mimi sio mbea. Naomba niyaseme haya. Washikaji nasikia wanavaa nguo za dadao. Lakini sio dadao tu, wanavaa pia nguo za wachumba zao wa kike. Wewe na Simko mnavaa nguo za Ebitoke.
Wewe umeona imeandikwa Ebitoke?
Sio imeandikwa Ebitoke. Bro, sio mimi. Sio mimi. Ni huyu anayekutizama sasa hivi. Mjibu sasa.
Okay, kwenye kulijibu labda niliweke wazi. Mimi Ebitoke ni dadangu kabisa, damu moja. Simko ni shemeji yangu. Na sisi designer wetu ni mmoja. Na sisi ndio tumechagua kwamba bwana, sisi katika huu muktadha wa kupendeza tunataka tuvae hivi na hivi na hivi. Rangi ninazopendelea mimi mara nyingi ni rangi anazopendelea Ebitoke, zinapishana kidogo. Ndio maana ukiangalia hii suti yangu hivi, Ebitoke ana suti kama hii, lakini rangi si hii, lakini kidogo inashabiana na hii.
Hata ilivyo, yani ilivyotengenezwa mzee, ya Ebitoke kabisa inamfiti.
Unajua unapokwenda kwa designer unachagua unataka uvae nini, lakini na pia designer anakushauri unataka uvae nini. Sisi designer wetu ni mmoja, nimekwambia anaitwa Cremo Designer. Huyo ndo anatudesignia sisi mavazi yetu, mimi, Ebitoke na nani na Simko. Sio kwamba tunavaliana, tunachagua kwamba sisi tunataka tuvae cha hivi cha hivi cha hivi cha hivi. Tukitoka tukiongozana watatu tunasema yes, hii ni familia moja. Lakini mimi hujawahi kuona nimevaa nguo ikafanana na ya Mlela. Kwa nini Simko? Kwa sababu Simko ni shemeji ambaye yuko real.
Familia moja ya waongo duniani.
Hapana, sio ya waongo. Na siku nikisikia Mlela anaenda kutengeneza nguo zake kwa Cremo, mimi naacha kutengeneza kule, naenda kutengeneza kwingine.
Bro, uko serious?
I'm serious.
Okay, story kubwa ambazo zipo ni kwamba bana Kitenge, hii issue ya Miss Tanzania Ebitoke kwangu mimi kwa kweli si nisemeje. Ila cha muhimu ni kwamba dondosha comment yako. Je, unahisi Ebitoke anaweza kuwa Miss Tanzania? Ebitoke anaweza kuwa mtu wa kutuwakilisha sisi duniani?
Kwani ana kasoro gani?
Sijaongea, sijasema kasoro bro, ila wewe naomba uniambie. Sawa, niambie. Ikitokea Ebitoke hajashiriki Miss Tanzania, tuwafanye nini? Yaani jiamulie tu, hukumu itoke hapa hapa.
Na je, ikitokea akashiriki na akashinda, sisi mimi na Ebitoke tuwafanye nini? Kwa sababu amekuwa watu akitukana sana kwenye mitandao. Mimi nashangaa, hivi kwa nini mtu anameza bando yake kwenda kumtukana mtu? Kwani Ebitoke ana kasoro gani unavyomuona? Hana kasoro yoyote. Lakini watu wanaongea, hawezi kushinda, wewe sijui ni nini, wewe ni... Sasa tunataka tuishangaze dunia, tunataka tuishangaze Tanzania, tuishangaze dunia pia kiujumla kwamba kila kitu kinawezekana, na si Ebitoke tu. Hii ni kwa mabinti wote ambao wako nyumbani. Kila kitu kinawezekana. Kama una ndoto, pigania ndoto yako. Asikuvunje mtu moyo, asikukatishe mtu tamaa. Mungu atamsaidia, atashinda.
Kweli?
Sure deal.
Okay, atashinda. Kama asiposhiriki tutajua tutafanya nini. Tunawapiga chini kawaida, tunanyanyua wengine, tunaenda zetu mbele. Lakini kama wakishinda pia au wakishiriki tu, mimi nimeongelea kushiriki. I don't know about kushinda, sijui hiyo issue. Kushinda ni labda ni mipango ya Mungu na juhudi binafsi za mtu, sio?
Kwa kuwa ni mzuri atashinda tu.
Okay, kwa kuwa ni mzuri atashinda. Ninaye dadangu pia mzuri jamani. Behind camera yupo mtu mzima wa kumuitaga wa Dizim. Lakini pia tangazo langu moko tu kwamba wewe una shida zinakusumbua, Sultani Mitimingi, mtabibu bingwa ambaye anatumia mitishamba na tiba asilia kiujumla, kwamba mitishamba na dua, sawa. Utabibu bwana anaweza kukusaidia mambo yote yakaenda sawa, alafu ukaanza kuvaa suti kama za nani, za kitenge. Lakini ishu nyingine kubwa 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 kuliko ni kusubscribe, kutufollow kwa Instagram, Facebook and Twitter, sawa. Chochote ambacho unaweza kuwaambia Watanzania.
Tunaomba waendelee kutusapoti katika kazi zetu, na pia kama hivyo Ebitoke tayari ameshatangaza nia na fomu nimeshaonesha, anataka ashiriki ulimbwende wa Tanzania, namaanisha Miss Tanzania, kwa kutokea kule kwao Kagera, umeona kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunaombeni support sana, kama mlivyokuwa mkimsupport mumsupport. Tunataka tuishangaze hii nchi kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu ana vigezo vyote ambavyo vinaweza vikamsababishia yeye kushinda. Why not? Yeah. Na kitu kingine pia, baba yetu naye anagombea ubunge kule Iringa, Steve Nyerere. Kwa hiyo na yeye pia na tunaombeni mumsupport, sababu amekuwa akionyesha mema sana kwa watu wote. Sio kwetu sisi, kwa watu wote. Na sisi sio kwamba ametuzaa, hapana. Sisi tumekutana kwenye kazi, ametuoneshea wema mpaka na sisi tumemkubali. Unajua mpaka mtu kamkubali ukasema huyu sasa ni babangu, ujue yeah. Kwa hiyo wamsupport, tunaombeni support tukiivo basi.
Okay, shout za nguvu ziende kwako wewe ambaye umesubscribe sasa hivi, lakini pia wewe ambaye umeshare, ambaye umecomment, ambaye umefanya kila kitu. Mimi naitwa K Promise Mr 0307 kutoka 4 Chafu CO mwenyewe, na hii hapa ni Sultan Mitimingi TV. Twende Instagram ni kpromise_0307, Facebook unatumika kama K Promise, Twitter natumika kama K Promise. Asante sana. This is 2020. Cha kukushauri ambacho mimi ninacho, siku zote unapofikiria kitu kifikirie mara mbili. Sasa ni wakati wako wa kufanya maamuzi. Beba kitambulisho chako cha mpiga kura mfukoni, kaa nacho, kakiwekea hata lamination, ili mradi kifike wakati muafaka. Una haki ya kumchagua yule ambaye unahisi kwamba ni kiongozi bora kwa ajili ya kukuletea wewe maendeleo. It's okay.